Mission that we do not understand.
Senator Boni. Order, members. Senator Boni Khalwale, take your seat.
Na mtazamaji, hata kabla sijaendelea kuzungumza zaidi, kwanza nataka nikupe nafasi utazame vile mambo yamechemka siku hii ya leo upande wa Senate, mtazamaji wangu, ikiwa imebakia siku chache tu kina Sifuna na timu yake waelekee upande wa Kisumu kwa Linda Mwananchi, ambayo mtazamaji wangu inatarajiwa kwamba ndio itakuja kuvunja rekodi kwa sababu inangojewa na watu wengi, lakini pia inangojewa na goons wengi tena zaidi. Kwanza kabisa tazama Sifuna.
Speaker, the system still logs me out once you give me an opportunity to welcome the students, but I wanted to very briefly touch on the statement by Senator Mundigi. Honorable Speaker, it was quite heartbreaking that we lost another two young people in Ishiara, in Embu County, arising from peaceful protests. As Senator Kinyua has pointed out, Patrick Munene was only 21 years old, Honorable Speaker. Maurice Njoka was 32 years old. These are young lives that have been cut short very unnecessarily, Honorable Speaker. And the problem of service delivery in Embu hospitals did not start yesterday. I am sure, Senator Mundigi, you know the conversations that we've had with you and your governor in the Committee of Public Accounts. There was, in fact, another protest just the other day at Runyenjes Level 4, and this time they were protesting the lack of a male maternity ward, not maternity, a male ward in Runyenjes Level 4 hospital. So, Honorable Speaker, as you have noticed these days, I no longer discuss the expired MOU with ODM and UDA, because one of the things that we had written in that expired MOU was that the government of the day would respect the right to peaceful protest under Article 37. Our expectation would be that, or was when we were signing that document, that no other person needed to die exercising their rights under Article 37. These two deaths bring the number of people who have been shot by police during demonstrations, Honorable Speaker, since we signed that MOU last year, to over 30 people that have been killed at the hands of the police. And the problem we have is that immediately such things happen, you start hearing people talking about compensation. There is no replacement of value for life. I have seen some proposals saying, oh, the people who have lost their loved ones should be paid 2 million shillings. 2 million shillings for a life, Honorable Speaker. That is what we are talking about. And we are looking for the money that we have been promised for compensation. We're not seeing it. We want something higher, Honorable Speaker. We want accountability. We want accountability for the police officers who are doing this. This morning, this entire morning, we spent the Committee of Security with the IG of Police and the DCI. Honorable Speaker, the IG of Police told us that it is possible for you to trace and track every firearm and every bullet that is used by the police officers during this protest. How is it then possible, Honorable Speaker, that we have never seen accountability up to today for all these 30 young people whose lives have been cut short? We want to see accountability before people start discussing the issue of compensation. Honorable Speaker, we cannot go on like this. We cannot go on like this. We need the constitutionally guaranteed rights to be respected by the government, and there is no point. Nobody needs to die in a protest, Honorable Speaker. I am happy that at least at Runyenjes Hospital, there was no one who was shot. The police need to exercise restraint, Honorable Speaker, and nobody should be blaming the victims. I have had some leaders trying to insinuate that the fault is with the protesters. They were protesting poor service delivery at these hospitals. Nobody needs to die protesting over their rights, Honorable Speaker. I thank you.
Should be implemented fully. And we have agreed, Madam Speaker, that the combination, what is the least that we can do? Madam Speaker, therefore, I support this statement, and if there are men enough, waende Vihiga na Kisumu.
What is your point of order? Proceed, Senator Sifuna.
Madam Speaker, you know I am not one to fret because somebody is asking whether I am man enough. You know, the senator for Nandi cannot utter the words that he uttered at the point when he was concluding his remarks. It's an open threat to a member of this house. He's asking us to demonstrate that we are men enough to go to Vihiga and Kisumu. Honorable Speaker, in that conversation in the morning with the police, we agreed that we want to build a country where everybody is free to sell their policies anywhere in this country. I want to assure the senator of Nandi, just a minute and then you'll inform me. I want to assure the senator of Nandi that, yes, the senator of Nandi is welcome to sell his policies anywhere in this country. You're welcome to Nairobi, you're welcome to Bungoma. We will never threaten you because from your stature alone, we don't need to ask you whether you're man enough. We know. So, Honorable Speaker, you must ask him to expunge that from the record of this house. That is not the politics we want to practice, especially because he's a young man. These are things that you should allow older people in politics to perpetuate. But as a young generation, and there are students sitting here, the example that we must set as a new generation is that I should be able to come to Nandi and say one term and live peacefully.
Honorable Cherargei, I think your final remarks would amount to a threat when you say that if you're man enough, let's see whether you'll have a meeting in Vihiga or Kisumu is unfortunate.
Mtazamaji, huyo ni seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna akizungumza. Mtazamaji wangu, nimekuambia kwamba imebakia siku chache tu Sifuna na wenzake waelekee upande wa Kisumu. Hiyo ni moja kati ya rally ambazo zinangojewa sana, ukizingatia kwamba hiyo chama ya ODM ngome yake ilikuwa ni Kisumu ama upande wa Nyanza Region, na Jumapili wanaelekea Kisumu, mtazamaji wangu, lakini sikiza kina Cherargei vile wanamwambia. So mtazamaji wangu, kufikia sasa inaonyesha wazi kabisa kabisa kwamba kuna watu wengi sana ambao hawasikii vizuri ama hawako sawa kina Sifuna na timu yake wakifanya mkutano upande wa Nyanza Region. Wanaona kwamba maybe wanaweza wakapita na watu wao, wanaona kwamba maybe inaweza ikaleta picha tofauti kwa Wakenya, kwa sababu vile Sifuna na timu yake watapokelewa upande wa Nyanza Region itaonesha Wakenya picha kamili na mambo rasmi na ground rasmi vile inasema upande wa Nyanza Region mwaka wa 2027, kwa sababu ndio William Samoei Ruto amekuwa akienda pale anafanya mobilization, watu wanakula pesa, wanapewa 200 200. Unaona tu kwa videos, tunaona some people wakipeana tu pesa, lakini mwisho wa siku unapata kwamba watu si wengi ambao wamejitokeza. Lakini hii mkutano ya Rigathi Gachagua, hii mkutano ya kina Sifuna, sijawahi kuona mtu ambaye anapewa hata 10 ili aweze kuattend hiyo mikutano. Ni watu ambao wanajitolea tu kuweza kuattend hiyo mikutano, so haitakuwa rahisi kuweza, mtazamaji wangu, kusimamisha Sifuna kuenda Kisumu on Wednesday, ni Sunday, mtazamaji wangu, na vile Sifuna na kina Orengo, kina Babu Owino, kina Osotsi watapokelewa upande wa Kisumu Sunday, itaonesha picha kamili ya watu wa Nyanza Region mwaka wa 2027, wako kwa one term ama wako kwa two term, mtazamaji wangu, kwa sababu mtazamaji wangu, watu wengi huwa wanasema kwamba Nyanza Region iko kwa broad based government, lakini huwa nakuambia kila siku kwenye hii channel kwamba si kumaanisha kwamba watu wa Nyanza ama watu wa supporters wale wa baba Raila Amolo Odinga walikubaliana na mambo ya, mtazamaji wangu, hii ya broad based government. Ndio viongozi kina Opiyo, kina Mbadi, hao viongozi kina Joho, najua kabisa kwamba wako kwa broad based government kwa sababu probably ni lazima kuna kile ambacho wanakipata pale, lakini ule supporter wa Raila Odinga kabisa kabisa ambaye amekuwa akisupport Raila Amolo Odinga, hakuna vile unaweza ukaniambia eti sasa hivi Raila Odinga alimwacha akiwa kwa broad based government, kwa hivyo bado ako kwa broad based government. Haitakuwa rahisi, lakini tutaona Jumapili vile Sifuna atapokelewa, kwa sababu wale watu ambao watampokea Sifuna ni wale supporters wa baba Raila Amolo Odinga, wale ambao walikuwa ni watu wa baba.